Kwa jina anaitwa Dominic Mura Msakala, ni fundi sanifu mwandamizi upande wa service ya mitambo ya uzalishaji viwandani na pamoja na processing machines. Karibuni sherehe ya mwaka huu ya Sabasaba kwa maarufu 49 tumeandalia vitu vya msingi na vizuri katika mambo ya energy efficiency pamoja na inspection. Inspection ni masuala ya NDT, ni non-destructive testing, yaani ni ukaguzi bila kuharibu au kubadili matumizi ya vifaa vya kihandisi. Hapa mbele yetu tuna mashine kwa ajili ya non-destructive testing. Tuko hapa kwa ajili ya kama unavyoiona hapo kuna mashine moja ya kwanza ambayo inaitwa ni ultrasonic flow detector. Kazi yake ni kuweza kukagua vifaa vya kihandisi, kwa mfano sehemu za kwenye meli, barabara, reli na sehemu zote ambazo zinahusika na mitambo viwandani. Kwa hiyo hii mashine inaweza ikajua namna gani kifaa kinaweza kikaishi kwa muda fulani kukifanya kazi. Kwa hiyo kila baada ya muda fulani lazima kifaa, kwa mfano injini za ndege, kuna zile blade za ndege lazima zikaguliwe kila baada ya muda fulani kwa sababu zinakutana na pressure kubwa huko angani. Kwa hiyo lazima zikaguliwe blades, huwa zinaanzaga na nyufa taratibu. Kwa hiyo utajuaje nyufa ambazo hazionekani kwa macho? Lazima tutumie kifaa hichi kwa ajili ya kuweza kukagua na kuona nyufa ndogo na kuweza kujua kwamba hii blade au hii engine inaweza kurun kwa muda gani kutoka sasa, kwamba ni salama, inaweza ikaruka au sasa hivi isiruke mpaka zibadilishwe. Na hapa hii hapa inafanya kazi kwa kutumia sound, kwa kutumia sauti, mawimbi ya sauti ya high frequency. Hii hapa ni inafanya kazi hivyo hivyo kwa ajili ya kukagua vifaa vya kihandisi kama nilivyosema, lakini inatumia magnetic fields au sumaku. Tunaweza kujua tatizo lililopo ndani ya kifaa. Kwa mfano kuna welding kama hizi zinaonekana, ili uweze kujua ubora wa welding wa mchomeaji lazima ukague kwa kutumia either hii hapa ultrasonic testing au utumie hii hapa magnetic particle inspection machine. Kwa hiyo tunaweza kujua ubora wa welding machine wa muungo wa welding kwa kutumia mashine hizi bila kuharibu au bila kubadilisha matumizi ya kifaa. Ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya kwenye mambo ya inspection.
Sasa mpo kwenye viwanja hivi vya Sabasaba, maonyesho 49 haya. Hebu sema neno kwa wadau wenu ambao kwa namna moja ama nyingine wanataka kuifikia TIRDO na kuja kuona kile ambacho kinafanyika.
Okay, nashukuru sana. Sisi hapa tuko kwenye banda la Wizara ya Viwanda na Biashara, na wadau wote na washauri wadau wote ambao ni wa sekta zote kama nilivyosema, sekta ya anga, sekta ya usafiri kwa ujumla, sekta ya viwanda na sekta nyingine zote ambazo zinahusika na mambo ya uhandisi au na mambo ya mitambo au mambo ya uzalishaji, viwanda vya vyakula nini, wafike TIRDO kwa ajili ya kupata service zote. Wataweza kupata service ya inspection kama nilivyosema, ukaguzi bila kuharibu. Utaweza kupata service nyingine kwa ajili ya ukaguzi au energy efficiency kwenye viwanda, matumizi ya umeme, namna gani ya kupunguza matumizi ya umeme. Unaweza kupata teknolojia hiyo kutoka kwetu. Na tutakushauri na tutatembelea site yako, tutakushauri nini ufanye na tutaweka vipimo vyetu, tutaweka kila kitu kwa muda fulani na tutakushauri nini kifanyike kwa ajili ya kupunguza matumizi ya umeme.